Islam, mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kukomenti katika madarasa yangu haya ambayo ninayatoa biidhnillahi tabaraka wa taala, na wewe utafaidika mengi mno. Leo naomba kufundisha mambo ambayo yatakuwa ni muhimu kwako sana. Ikiwa imetokea siku moja wanandoa wanagombana, basi bwana akaamua kusema ama kutamka maneno ya kwamba atakupatia talaka, yaani nitakupatia talaka, nitakutaliki, nitakutaliki. Neno hili likawa analikariri kariri sana huyo mwanaume kwa ajili ya kumwacha mke wake, na hali ya kuwa mke mwenyewe anampenda bwana wake, lakini bwana hampendi mwanamke. Sasa suluhisho ni gani? Suluhisho ndio hili biidhnillahi tabaraka wa taala. Unatakiwa wewe mama ambaye hutaki mwanaume mumeo akutaliki, utafanyaje? Fanya hivi, sali rakaa mbili. Baada ya kusali rakaa mbili za haja, kisha chukua bakuli la maji au kikombe cha maji, weka mbele yako. Baada ya hapo, soma salatu ala nabii mara tatu, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Kisha soma suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, soma mara 100. Kisha soma suratul Ikhlas mara 100, Nas mara 100, kisha soma suratul Falaq mara 100. Baada ya hapo malizia tena na ile ile sala ya Mtume, Allahumma salli ala Muhammad rabbi sallallahu alaihi wasallam, isome mara tatu. Lakini aya hizo unazisomea katika sukari, kisha hiyo sukari, yani tuseme yale maji ambayo umeyaweka kando, utaweka sehemu nyingine sukari. Sasa hizi sura utaisomea katika sukari. Baada ya hapo, chukua hiyo sukari itie katika maji. Baada ya kuweka katika maji, pikia kinywaji cha namna yoyote, sawa. Ima mweke katika juisi anywe huyo mwanamume, ama umpikie chai anywe huyo mwanaume. Mambo ya talaka yatakwisha hivyo, na katika ndoa yenu kutabaki kuwa na upendo mkubwa kabisa, ndugu yangu wa Kiislamu. Hii ni faida ya Qur'ani, ndugu yangu wa Kiislamu. Faida nyingine ambayo leo nataka nikupe ni kwa wale watoto wanaokula udongo. Kuna mtoto anakula udongo mpaka anajiletea madhara, ndugu yangu wa Kiislamu. Ukitaka umsaidie mwanao asile udongo, uchukua kiganja chake cha kushoto, sawa. Wengine riwaya nyingine wanasema utashika kiganja cha kulia. Sasa ukichukua cha kulia ni sawa, ukichukua cha kushoto ni sawa, lakini wengi sana wanasema utachukua mkono wake wa kushoto, sawa. Utasoma suratul Yasin mpaka fahum la yubsirun mara moja. Baada ya hapo utakuja kusoma innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utasoma mara moja. Sasa utafanya hivi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni mpaka siku 7. Zitakapofika siku 7 utaona huyo mtoto amebadilika, anaacha kula udongo, unakuwa kama mavi vile ule udongo, yani anauchukia vibaya. Basi na hapo ndio utakuwa ushamsaidia mwanao. Ndugu yangu wa Kiislamu, faida ya tatu ambayo nataka nikupe ndugu yangu ni kwa ajili ya kuzidisha mali au kuzidisha riziki katika kazi ambayo unaifanya. Kuna watu wanafanya kazi lakini haina riziki, kazi ambayo riziki yake ni ndogo, unaona. Sasa unataka kuzidisha riziki katika kazi ambayo unaifanya, basi utafanyaje? Chukua uradi huu ambao nakupatia, utasoma salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 7. Baada ya hapo utasoma wa fi samai rizqakum wa ma tu'adun fawarabbi samai wal ardi innahu lahaqqu mithla ma antum tantiqun. Utasoma aya hii mara 1000. Baada ya kumalizia hivyo, utamalizia tena salatu ala nabii mara 7 biidhnillahi tabaraka wa taala. Fanya hivyo kila siku na utaona maajabu ya Allah subhanahu wa taala atakayo kufanyia biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni faida ambazo zinapatikana katika kitabu cha Mujarabatu Sheikh al-Fakir al-Qadiri, sawa. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala utaona maajabu. Kwa hivyo tumia hizi nyiradi. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, napatikana katika nchi ya Kenya. Nifuatilie kwa mawazo mbalimbali, kwa haja mbalimbali, biidhnillahi tabaraka wa taala nitakusaidia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.